Hivi wewe una raha gani ya kulala yani mpaka sasa hivi wanaume wenzako wote wenye akili zao wameshaamka wanaenda kutafuta huko, wewe unakoroma ho ho, wewe chura. Yaani tumetoka kule kwa mama uliponifanyia kule, usizani nimesahau, alafu unafika hapa tu unakoroma koroma, eh? Hebu toka huko kanipikie huko chai, jitu linakoroma kama chura.
Sasa ndo nipige mke wangu.
We we, hey, shika adabu yako tena ing'ang'anie. Hey, yaani toka hapa hivi usinizoee. Yaani watu tushinde kulala ho ho ho, chura wewe. Nakupa dakika 2 uniite chai tayari. Wewe toka lini chai ukapika na mataulo? Yaani jitu unalifanyia usalia mwema linakuja kukoroma koroma hapo kama chura ho ho. Mtu kanipikia huko maugali ya mchanga huko kaniibisha kwa mamangu, afu anakuja ana raha gani ya kulala? He? He. Haa. Nakwambia yani he, hapa ndo kasharudi kwenye moto wa mateso. Yaani mtu unalala unawaza mambo kibao, lakini jitu linakoroma koroma. Hizi shida za kukaa na watu ambao hawaelewi maana ya maisha, mtu analala na koroma koroma. Ah. Yaani kashanikata hadi usingizi wangu wote, yaani mudi yote. Wewe he he, mbona kama anaoga huko? Nimemwambia kapike chai. Wewe
Kwa hiyo mke wangu nisioge?
we taira nini sasa? Huku ndo kupika chai wewe, eh? Chai ndo unapika huku?
Kwa hiyo mke wangu.
Nimekupa dakika 2 za kupika chai, yaani umenikoromea kule usingizi nimekosa, alafu bado unakuja kuoga. Una raha gani wewe ya kuoga?
Kwa hiyo mke wangu nisioge?
Hivi kipindi watu wanapata wanaume, mimi nilipata nini? Utanipikia chai na mapovu yako. Twende. Nakwambia wewe nakuja. Ha? Aha, kumbe sasa hivi ushaota mapembe, si ndio? Hai. Kwa mwili gani wa kuoga? Jamani nyie, huyu Mungu anisamee mimi. Hi? Sasa leo utapika na hauli, ndo adhabu yako hiyo. Si unajifanya wewe ndo una mapembe, una jino. Sawa. Fanya haraka uje unipikie huko. Yaani leo utakula jeuri yako.
Ukweli mke wangu, nimefarijika. Siku zote maisha ambayo tunayaishi yalikuwa sio mazuri sana. Ugomvi, vitimbwi, manyanyaso ya kila aina. Kiukweli namshukuru Mungu ametubadilisha.
Mume wangu, mimi na imani manyanyaso, visa na vitimbwi na kuoneana pia, na imani zitakuwa zimefika tamati. Waswahili wanasema hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Huu tunafunga ukurasa wa maisha yetu mabaya, tunafungua ukurasa wa maisha yetu mapya, si ndio mume wangu?
Nakuelewa sana mke wangu. Mke wangu, naamini malaika wema wameshuka kwenye nyumba yetu.
Na hata malaika wabaya naamini watakuwa wamekimbia kwenye hii nyumba. Mume wangu, unanipenda
Naam, nakupenda ndio,
sana kidogo,
nakupenda sana zaidi ya sana.
lakini mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikuombe, lakini sio kwa ubaya, si ndio? Tunapendana.
Ndio.
Naomba ukanisaidia kufua zile nguo pale nje.
Mke wangu, naona kuna kitu ulikuwa unakitafuta kwenye akili yangu. Sasa
Sasa nini? Sasa nini? Alafu kumbe wewe mshenzi, ina maana mtu akija kama malaika unamlazimisha kabisa awe shetani, si ndio? Eh? Yaani mimi nimekuongesha kiustaarabu kabisa. Alafu wewe unajikuta nani lakini? Hey. Yaani mimi sasa nikwambie, nimekuongesha kiustaarabu, hujataka kutumia ustaarabu sasa. Unataka utafua, hutaki utafua. Kwa sababu niliamua kujirudi kuongea kiustaarabu. Nyie. Lakini kitu kingine fikiria, kosa moja dogo tu litagharimu maisha yako. Kuna maisha hapa mjini, mimi najihuzunisha huzunisha.